Aqulu laka alyawm isal nafsak limadha abqaka Allahu tabaraka wa taala hatta alyawm. Ndugu yangu Muislamu mtukufu ambaye umeshafunga masiku 20 au umefunga masiku 21, vyovyote itakavyokuwa, khutba ya leo ni kukuuliza swali na kujiuliza mimi mwenyewe, kwa nini Mwenyezi Mungu amekubakisha hai mpaka leo? Limadha abqaka Allahu tabaraka wa taala hatta al'an, kwa nini mpaka leo upo? Isal nafsak, jiulize umebakishwa na Allah kwa sababu zipi? Wa kabla alijaba ala hadha sual uridu an aqula lakum laqad danawtum min almina wa amma qalil lasawfa tanziluna min safinati najah. Mabwana watukufu, kabla ya kutoa jawabu kwa nini mpaka leo upo, kwa nini hujafa? Ramadhani ya mwaka jana ilikukuta hai, na Ramadhani hii nayo imekukuta hai, na baina ya Ramadhani ya mwaka jana na hii wamekwenda akhera watu wengi sana, na wengine umewapeleka makaburini kwa mikono yako mwenyewe. Kwa nini we mpaka leo bado upo? Yani wewe una kheri gani iliyomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala akaona zawadi yako ni kukubakishia uhai ili uendelee kuwepo mpaka leo, na ulokwisha wazika kwa mwaka mzima, ambao na wao walitamani Ramadhani hii waikute. Wamefanya shari gani mbaya mpaka iwe adhabu yao ni Mwenyezi Mungu kuwapeleka makaburini? Limadha abqaka Allahu hatta al-yawm, kwa nini mpaka leo upo? Ilikuwa ni jambo ujiulize kabla hujaja hapa. We mwenyewe nyumbani ukae umwambie Allah, Allah, mbona mpaka leo nipo? Kwa sababu gani nipo? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man ladhi yaftakiru ilaik, Mwenyezi Mungu anahitaji nini kutoka kwako? Usingekuwepo na we ukawa umezikwa, kingeharibika kitu gani? Ufalme wa Mwenyezi Mungu ungefeli mahala gani? Na kwa sababu umeendelea kuwepo, kwani ni kwa faida gani? Nini ambacho kimeongezeka kwa kuwa we upo? Limadha abkaka Allahu hata al-yawm, kwa nini Mungu kakubakisha mpaka leo?